Karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambapo unapata habari za kiburudani na stori zote zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Karibu sana. Kwa hivyo kama bado hujajiunga na sisi kwa kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha ile kinamanoma. Bwana, ni muda kidogo umepita baada ya Diamond kuifunga safari ya kutoka Tanzania na kuelekea London, Uingereza kwa ajili ya kuweza kufanya mambo mbalimbali kuhusiana na mziki wake. Na tunafahamu kwamba kwa sasa amekuwa akiutangaza vizuri sana mziki wa Bongo Flava kimataifa zaidi, kwa sababu tayari unazidi kupenya kila sehemu. Na kule ameenda kufanya mambo mbalimbali, na tumeshuhudia kwamba siku ya jana alikuwa anafanya private party kwa ajili ya kuweza kusikiliza EP yake ya First of All. Kwa hivyo ni hatua kubwa sana ambayo mzee mzima Diamond anazidi kuichukua kuhakikisha kwamba muziki wa Bongo Flava unavuka katika mipaka ya hapa Afrika na kuelekea katika mataifa mbalimbali huko Ulaya na vitu kama hizo. Sasa stories zimekuwa ni nyingi kwa sababu toka Diamond ametoka Tanzania na kuelekea huko, tumeshuhudia kwamba Zuchu amekuwa ni mtu ambaye yuko kimya sana, haposti vitu katika peji yake ya Instagram wala hazungumzi chochote kile kuhusiana na safari ya nguli ya Bongo Flava, huku tukishuhudia watu wengine wa familia mzee mzima Diamond na watu mbalimbali wa WCB Wasafi wakiwa na post kuhusiana na mambo ambayo Diamond anafanya kule London na vitu kama hizo. Sasa stories zimekuwa ni nyingi kuhusiana na hilo. Je, kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na Zuchu kwa sasa? Kwa sababu ukimya ambao Zuchu ameuonyesha baada ya Diamond kuweza kuondoka Tanzania umekuwa ni mkubwa sana. Hatujui kwamba ni kwa sababu amemzoea kwa kipindi kifupi na kwa sasa Diamond hayupo karibu, labda ndio sababu amekuwa mtu ambaye yuko kimya na vitu kama hizo. Ni story ambazo mashabiki wengi walikuwa wanazungumzia katika mitandao ya kijamii, lakini kitu ambacho Zuchu amekifanya kimeonyesha kwamba ana mapenzi makubwa sana kwa mzee mzima Diamond. Kwa sasa ameamua kujiita Simba Jike baada ya Diamond kujiita Simba. Na tunafahamu kwamba Diamond ni Simba na ni kitu ambacho kwa muda mrefu amekuwa akikisisitiza kwamba kweli yeye ni Simba na vitu kama hizo. Sasa Zuchu naye aliweza kuposti siku ya juzi katika peji yake ya Instagram pale kwenye Insta story akionyesha kwamba ngoma yake ya Sukari imeweza kuvunja rekodi. Ni ngoma ambayo kwa sasa ina viewers milioni 70 katika Instagram account yake. Kwa hivyo ni hatua kubwa sana ambayo Zuchu ameweza kuipiga katika kuhakikisha kwamba muziki wake unazidi kuwa wa matawi ya juu na kufika mbali zaidi. Viewers milioni 70 kwa Zuchu ni nyingi sana, kwa sababu tunafahamu kwamba ndo ameanza muziki miaka michache iliyopita, kwa hivyo bado ni mdogo sana katika masuala ya music na vitu kama hizo, lakini ameweza kuvunja rekodi kwa kiasi kikubwa sana na ameweza kufikisha viewers milioni 70, na hamna mwanamke yoyote yule ambaye ameweza kufikisha viewers hivyo kwa hapa Tanzania. Yani kwa wasanii wote hamna ambaye amewahi kufikisha hizo viewers. Sasa Zuchu baada ya kuweza kuivunja hiyo rekodi aliweza kuposti katika Insta story yake na kusema kwamba kwa sasa yeye ni Simba Jike, kwa jinsi ambavyo anafanya makubwa katika mziki, basi amejiita Simba Jike, na hiyo ni kwa sababu Diamond amejiita Simba, kwa hivyo naye akaamua kujiita Simba na vitu kama hizo. Hiyo inaonyesha kabisa kwamba ana mapenzi makubwa sana kwa mzee mzima Diamond, na pia anatamani sana kuona kwamba anakuwa karibu na mzee mzima Diamond, ndio maana mara nyingi amekuwa akionyesha upendo wake waziwazi na vitu kama hizo. Lakini pia kingine kinaonyesha kwamba ni kweli amemisi sana mzee mzima Diamond baada ya Diamond kuchukua muda kidogo akiwa kule London na kufanya mambo yake mbalimbali ya muziki na vitu kama hizo. Zuchu anaonyeshana kabisa kwamba amemisi sana mzee mzima Diamond na vitu kama hizo. Bwana, katika hilo una maoni gani mpenzi mtazamaji wa Zedee Media? Basi nikupe nafasi tu kuweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakometisha ile kinoma noma.